Tupige hatua tuangalie tashihisi. Tashihisi pia huitwa uwaishaji, na ni kukipa kitu kisichokuwa na uhai sifa za binadamu. Kwa mfano unasema huu ni mguu wa meza badala ya kusema tendeguu. Umelipa sifa za binadamu. Kwa hivyo kitu ambacho hakina uhai unakipa sifa za binadamu, ndiyo tashihisi. Na tunaanza ukurasa wa kwanza ambapo Sara anasema yalaumu maradhi. Unaona maradhi hapa yanalaumiwa. Yanalaumiwa, yani binadamu ndio ulaumiwa. Kwa hivyo Sara hapa anayapa maradhi uwezo wa kulaumiwa. Yaani yeye anasema hawezi akapika kwa sababu yeye ni nini? Mgonjwa. Na ni Sara wa tatu kutoka juu. Ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya hajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Pili, tashbia pili ni ukurasa wa 6. Sasa maradhi hayaishi kumwandama. Kwa hiyo maradhi yanapewa sifa za binadamu, yanaweza kuandama mtu vile binadamu huandama mwenzake. Yaani hapa anasisitiza hali ya kudhoofika kwa afya ya ni Dina. Andika hapo Dina anasisitiza hali ya kudhoofika kwa afya ya Sara. Ni Dina wa pili kutoka juu. Na Dina anasema hivi: ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chigamu, lakini naye hakuwa chigamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma. Ukurasa wa 9 kuna tashihisi. Fikira hizo zinatuvuta na kutuburuta. Fikra zinapewa uwezo wa kuburuta kama binadamu. Kwa hivyo Dina hapa anataka kuonyesha kuwa vile watu wanafanya mambo kutokana na fikra za wengine bila wao kufikiria. Wanafanya mambo kutokana na fikra za wengine bila wao kufikiria. Na ni Dina watatu kutoka juu, ukurasa huo wa 9, anasema hivi, anatabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe. Pia kuna ule uwaishaji tena, kurasa wa 9 hapo, eti kama vitabu hivyo havijasema. Vitabu vinapewa kuzungumza kama binadamu. Huyu ni Dina, anataka kuonyesha umuhimu wa vitabu, na pia anaonyesha kuwa si elimu yote inatoka kwenye vitabu. Si elimu yote inatoka kwenye vitabu. Kwa hivyo huyu ni Dina wa 5. Dunia mwanangu, anamwambia Kiwa, dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu, si kama sasa vinategemewa vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema jambo, kizazi chenyu akilijui. Kisha ukurasa wa 9 tena kuna unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili. Kwa hivyo unapokea ni kama pale ulevi unampokeaje mtu kama mikono vile unapokea mtu. Huyu ni Dina wa mwisho pale. Dina wa kwanza kutoka chini anasema hivi: sijui imekuwaje, lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minongono yote iliyokuwepo.
Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili. Kwa hivyo hapa inaonyesha kuwa Yona aliingilia ulevi kwa sababu hakuweza kukabiliana na vile watu walikuwa wanamzungumzia kuwa na mtoto wa nini, wa kiume. Kwa hivyo akaingililia ulevi. Ukurasa wa 13. Hata jiko alijaona kiberiti. Huu ni Sara wa pili kutoka chini. Hata jiko halijaona kiberiti. Jiko linawezaje kuona kama binadamu? Yaani hapa kunaonyesha kuwa jiko limepewa uwezo wa kuona, inaonyesha kuwa hakujapikwa. Yaani hapajapikwa pale kwake. Ndio maana Sara anamwambia Dina hivi. Sara wa pili kutoka chini. Hakusema, ameondoka tu. Alikuwa amekuja kutoka huko kwa wenziwe kupata chochote, lakini akapata mwenyewe nilivyo hoi, hata jiko alijaona kiberiti. Ilivyo desturi ya wanaume wetu, naye akataka kujua kwa nini sikumwandalia chochote. Ndio Dina anamwambia, haoni hali yako? Kisha pia masomo yamemwitikia, ukurasa 28, masomo yamemwitikia. Kwa hivyo masomo yanapewa uwezo wa kuitikia. Inasema kuwa Salome ana nini? Ni hodari. Ni hodari masomoni. Kumbuka alipata first class. Kule kumwitikia ni hodari. Buju ni ndefu pale, Buju 28 kwa mkazo. Buju anasema hivi: wewe sema yako na ya kuwazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala mbazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huu mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji, maana majukumu ni mengi. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Azna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika, akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile vile ungenielewa. Kwa hivyo masomo kumwitikia hapo ni ule uhodari wa Salome kwa sababu alipata ile first class. Kurasa wa 38, yakitaka kuzichezea dawa mwajificho. Yaani hapa ni maradhi yanazungumziwa. Watoto ndio cheza mwajificho, binadamu hasa ndio ucheza mwajificho. Kwa hivyo dawa hapa maradhi hutokezea pale tu, zikiingilia tu maradhi yanatokezea. Yaani Neema anayapa maradhi ule uwezo wa kucheza mwajificho. Yaani hapa mamake, yaani Sara anaonyesha vile Sara anahangaishwa na maradhi licha ya dawa anazopata. Hivyo ndivyo anaandika kuwa anahangaishwa na maradhi licha ya dawa anazopata.
Ni Neema tu hapa wa kwanza, anasema maradhi madhila yake hayasemeki, yakimla mtu humdhalikilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Yakitaka uzichezea dawa mwajificho, dawa zikiingilia huku maradhi hutokea pale, hali pesa zinakwenda, shughuli zinasimama, mifuko hufukarisha, lakini zaidi huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote mandali ugonjwa uondoke. Ni hayo tu.